Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kuna jambo kidogo nataka tuzungumze, kwa sababu hii imetokana na rai zenu na ushauri wenu, ambapo mlinishauri sana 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 nifanye kitu kama hiki, na chenyewe tunataka tuzungumze hapa ni namna gani utamsaidia mtu aliyerogwa au aliyekumbana na shetani. Na hichi ninachokizungumza hapa ni first aid. Waswahili wanasema maumivu yakizidi utamuona daktari. Lakini mimi nitazungumza tu njia fupi ambazo ukizifanya kwa haraka haraka, basi mgonjwa wako ambaye amerogwa au amepata tatizo la kishetani anaweza akapata nafuu, na hapo ukajivuta angalau kuweza kufanya jambo lingine. Kabla sijazungumza hilo, nikushauri wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, hebu tumia muda wako kusubscribe, kwa sababu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo zinakuja katika channel yako hii hii ya ABALQAASIM Online TV. Lakini wewe ambao tayari umekwisha subscribe, asante kwa kufanya hivyo na kwa kuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Ninayekutolea mada hii naitwa Sheikh ABALQAASIM. Namba yangu ya simu ni 0713 20 50 10. 0713 20 50 10. Napatikana Dar es Salaam na Zanzibar. Kwa Dar es Salaam napatikana Kigamboni, napatikana pia Mbagala Kipati. Kwa wale wakazi wa Mbagala, ukifika pale Kipati utauliza tu kwamba ABALQAASIM Dua Center iko wapi, basi utaelekezwa. Kwa wakazi wa Zanzibar napatikana Shauri Moyo. Utafika sehemu moja panaitwa Shauri Moyo, utauliza Madrasa Shamsia Thalith iko wapi, utaelekezwa. Kwa wakazi wa Zanzibar 0778 0779 sorry 0779 78 13 28, 0779 78 13 28. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kunipigia kwa mkazi wa Zanzibar. Lakini pia kwa wale ambao kwamba wako Dar es Salaam, wako mkoa mbalimbali, wako sehemu mbalimbali, tunaweza tukawasiliana kwa namba hizi 0713 20 50 10, au tukawasiliana kwa 0759 20 50 10, au tukawasiliana kwa 0711 78 13 28. Lakini pia huwa nina tabia ya kufanya ziara kwenda katika mikoa na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuonana na watu, kusaidiana katika yale ambayo kwamba yatakuwa yanatusibu katika maisha yetu ya kidunia na akhera. Kwa sasa hivi nipatikana Arusha. Kuanzia hii tarehe 8 mpaka tarehe 12 nitakuwa nipo katika mji wa Arusha, Kilton. Hapa kuna sehemu hapa katika karibu na stendi ya Simanjiro, karibu na Masjidi Quba. Ukifika maeneo hayo utanipigia simu kwa 0713 2050 10 au 0759 2050 10. Utanipata kuanzia tarehe 8 hii mpaka tarehe 12. Lakini baada ya hapo vituo ni Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Sasa mtu aliyesibiwa na uchawi ama aliyesibiwa na majini, na nitaeleza aina tano za uchawi ambazo zikikusibu hizo na huduma yake ya kwanza unaifanyaje, na nitaeleza aina tano ya majini ambao wakikusibu hao na tiba yake ama huduma yake ya kwanza utafanyaje. Nimeamua kuelezea vitu hivi kwa sababu jamani, watu wengi wanapata tabu sana, hawajui hata first aid ya kujisaidia. Leo kwa mfano, mtu akinywa mafuta taa, utaambiwa ukimpa sijui maziwa na nini inakuwa ni first aid, alafu baadaye ndo anakwenda kuonana na daktari. Au mtu akigongwa na nyoka, unaambiwa unamfunga kamba sehemu husika, ama unampa lile jiwe la kuvuta sumu ya nyoka, alafu baadaye anakwenda kuonana na daktari. Sasa mtu amesibiwa na shetani, lazima tu moja kwa moja akaonane na wataalamu, au kuna jinsi ya kuweza kufanya mpaka shetani yule akaondoka. Au mtu amekumbwa na uchawi, ni lazima kwenda kumuona daktari moja kwa moja, au njia zipo za kufanya first aid na kujisaidia? Jawabu lake kwamba njia zipo za kufanya first aid na kuweza kujisaidia, na hizo njia ndo nataka kuzieleza hapa, namna gani watu watakwenda kujisaidia wenyewe. Na uchawi ambao nitauzungumzia hapa, ambao huu ndio unaweza ukampiga mtu na kumwathiri hapo hapo.
Uchawi wa kwanza ni uchawi wa maradhi ya degedege kwa watoto, alafu kuna uchawi ambao ni wa sihiri wa kijicho, ambao huu unaweza ukakufanya ukajisikia umeumwa tumbo ghafla, ukajisikia umedondoka ghafla, ukajisikia kizunguzungu ghafla, ukajisikia uoni ghafla. Hivyo vitu vipo vinatokea. Ama wengine wakawa wanataka kufanya tendo la ndoa, lakini anakaribia tu pale anajikuta ndo ghafla imezimika tena, sio katika kawaida yake. Vitu kama hivi, uchawi kama huu upo. Kuna uchawi unaitwa tafriki, watu wamegombana ghafla, umekuwa mkali, umegombana na mwenzako, mmepishana Kiswahili, yani ni from nowhere, mmepishana Kiswahili, ushagawa talaka, au mwanamke kishakimbia, au kama rafiki yako mshagombana, vinatokea vitu kama hivi. Kwa hivyo hivi vitu vikijitokeza, basi vipi uweze kufanya? Ndo nataka tupeane maarifa leo namna ya kufanya. Kuwa na mimi hapa katika channel hii ya ABALQAASIM Online TV ili nikuelekeze namna gani ya kuweza kujikwamua pindipo unapopatwa na madhara ya ghafla ya matatizo ya uchawi au matatizo ya majini. Lakini kabla hatujaangalia namna ya kujitibia, tuangalie huu uchawi kwanza ni nini? Hii sihiri maana yake ni nini? Unaposikia neno sihiri, hili ni neno ambalo lipo tu katika lugha ya Kiarabu, lakini maana yake ni kwamba ni kitendo kinachomkaribisha mwanadamu kuwa karibu zaidi na mashaitani. Sihiri ni kitendo kinachomfanya mwanadamu akawa karibu zaidi na mashaitani, sio majini. Kuna majini na kuna mashaitani. Majini ni aina fulani ya viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu amewaumba na amewapa maisha yao katika dunia hii, na wengine wanaishi katika dunia isiyokuwa hii, yani wanaishi katika ulimwengu usiokuwa huu, lakini wako ni viumbe ambao wanadili na mambo yao. Wako majini wa Chamungu na wako majini wa Kristo, wako majini Waislamu, wako majini Wahindi, Wahindu, wako majini. Kwa mfano kuna dini moja ambao wanaita Krishna, Hare Rama Hare Krishna. Dini hii imeanzishwa na majini. Majini hawa wanaitwa Krishna, ambao hili jina dini hii ndo wameweka kama ni jina la miungu yao. Utasikia wenyewe wakiimba katika nyimbo zao, ishara zao, utasikia Hare Rama Hare Krishna. Haya majini mara nyingi Wahindi ndo wanawajua vizuri sana. Na bahati mbaya tu kuna mtu mmoja amewahi kucheza filamu inaitwa Krish, akawa anawaeleza hawa miungu wa kijini hawa wanavyoweza kumsaidia mtu. Wanaamini hawa kwamba mtu akifa, wanaamini kabila hili la kijini na dini hii wanaamini kwamba mtu akifa, kwa mfano kafa Tanzania, mtu yule anakwenda kuzaliwa tena Ulaya, anakuwa mtu kama yule ni yule yule, yani roho yake inakwenda kuzaliwa Ulaya. Majini hawa wanaamini hivyo, majini Hare Rama Hare Krishna. Sasa hao ni majini wa Kihindu. Wako majini wa Kristo. Kuna jini mfano anaitwa Easter, yani Esther. Tutakuja kumweleza pia huyu katika vituko vyake anafanya nini. Wako majini ni Waislamu wako, lakini hasa hawa wanapokuwa maaswi ndo wanabadilika, wanakuwa mashaitani. Kwa hivyo sasa hawa mashaitani wana uwezo wa kumfanya mwanadamu kuwa karibu na wao, akawasaidia katika mambo mbalimbali. Ndio maana utaona hata Qur'ani ilisema, wanasemaje, wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, walifuata wanadamu yale yalioletwa na mashetani katika ufalme wa nani? Wa Suleiman. Na wakasema kwamba Suleimani na yeye anafanya kufuru, wakadhani Suleimani ni mchawi, lakini Suleimani hakuwa mchawi, bali waliofundisha mashetani, yuallimuna nasa sihra, mashetani ndio waliowafundisha watu uchawi. Kwa wanadamu wanaujua uchawi kupitia mashetani. Kama hili ulikuwa ulijui, ndugu mpenzi mfuatiliaji, leo ni kwamba Qur'ani imetukubalia na imetujuza hivyo kwamba wanadamu wanajifunza uchawi kwa mashaitani. Kwa mashaitani ndio walimu wanadamu kuwafundisha uchawi. Allah aliposema watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, mashaitani walikuwa wanafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Maruta, na mashaitani na wao wamejifundisha uchawi kutoka kwa wale malaika wawili Haruta na Maruta. Labda nikupe kisa. Ilitokea hivi kwamba kulikuwa kuna malaika wanaitwa Haruta na Maruta. Malaika hao waliposikia Mungu anamuumba mwanadamu atakayekuja kutawala katika dunia, malaika hao waliposikia sifa za Adamu atakazokuwa nazo, wakatamani kuwa nazo. Allah akawaambia ni mzigo mkubwa huu, hamuwezi. Malaika wale wakatamani na wao wapewe kama akili kama za mwanadamu. Allah akawapa, akawaambia mtachagua milango ya kuingia katika motoni au peponi, itategemea na akili yako utakavyoitumia. Majini hawa wakaambia basi rudini duniani mkafanye maisha, malaika hawa rudini duniani mkafanye maisha yenu. Walipokuja duniani kufanya maisha wakapata mtihani, ni kisa kirefu. Akatokea mwanamke mmoja.
Mwanamke yule kajitengeneza katika maumbile ya kibinadamu. Walipokuja kutaka kutibiwa hawa waganga wote, huyu malaika huyu, maana walipewa elimu ya utuhi. Allah aliwapa jina lake moja katika majina yale 199. Kuna jina moja ambalo ukiliita hilo basi kila unachokitaka kitakuwa. Kwa hiyo Allah akawaambia iwe ni siri yenu, msimwambie mtu. Kama vile Mungu alivyomkataza Adam kula lile tunda peponi. Allah hakumkataza Adam kwa sababu lile tunda labda ni sumu au ni tunda vipi, alitaka angalie kama vile Allah anavyotukataza sisi kula mchana wa Ramadhani. Sio kwamba ni haramu, sio kwamba kula ni haramu. Inakuwa ni haramu kwa sababu muda ule Allah amekataa. Lakini kama una chakula mchele ndani, ama kama una maharage ndani, ama kama una sukari ndani, haviwi kwamba vyakula vile kwa muda ule ndo vimeharamishwa kwamba vimeshakuwa najisi. La, vyakula bado ni halali na vyafaa, lakini Mungu amekataa usile. Basi na Allah hekima zake alipokataza kula lile tunda, alikuwa na hekima tu ya kumwangalia Adam na Hawa utiifu wao. Kwa hivyo na hawa malaika hawa wakawa wamepewa jina lile, wakakatazwa wasilitoe kwa mtu yoyote. Lakini baadaye malaika wale walijikuta wanampa siri ile mwanamke mmoja. Walipompa yule mwanamke, Allah ndio akawaangamiza. Sasa hawa malaika ndio waliowafundisha mashaitani, walikuja kujifunza kwao uchawi, na mashaitani wakawafundisha wanadamu uchawi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Wanadamu walijifundisha uchawi katika zama za Suleimani, walifundishwa na mashetani. Wama kafara Suleimanu, Suleimani hakuwa mchawi, walakinna shayatina kafaru, mashetani ndio waliokuwa wachawi. Yuallimuna nasa sihra, walikuwa wakiwafundisha wanadamu uchawi. Walafundishaji wama unzila ala almalaikaini bibabila Haruta wa Maruta, na yale waliojifunza wao kupitia kwa malaika wawili Haruta na Maruta. Wama yuallimani min ahadin, lakini walikuwa wamfundishi yoyote, hata yakula innama nahnu fitna, walikuwa wanamwambia hii elimu ni fitna tunakufundisha, fala takfuru, usije ukaenda kinyume. Fayatalamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, na wakawa wanajifundisha kutokana na wao, yani wanadamu wanajifundisha kwa majini namna kufarakanisha mke na mume, kufarakanisha watu, kuwafanya watu wakawa ni tafrani katika dunia. Wayataalamuna ma yadhurruhum, na wakawa wanajifundisha, wanajifunza mambo ya kuwadhuru tu. Tena Mungu akasema ma yadhurruhum, yanawadhuru wao wenyewe, kufundishana kurogana, kumharibia huyu kazi, kumharibia huyu ndoa, kumfanya huyu asiweze kuzaa, kumfanya huyu watoto wake wasifanikiwe. Ndio mambo walikuwa wanajifundisha haya. Wala yanfauhum, lakini mambo walikuwa wanajifundisha wala alikuwa hayawadhuru ila biidhnillah. Walikuwa wanajifundisha mambo ambayo yanawafarakanisha watu baina mke na mume, wa mahum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, lakini walikuwa hawezi kumdhuru yeyote isipokuwa kwa idhini Allah. Watalamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum wala kad yalimu nashtarau ma lahu fil akhirati min khalaqi wala bisa masharu bi anfusahum law kanu ya'lamun. Kwa Mwenyezi Mungu akaeleza kwamba mashetani ndio waliowafundisha wanadamu uchawi. Sasa uchawi kweli upo, uchawi upo, na wanadamu wanapoutumia uchawi ndio wanatakiwa kuwa karibu pamoja na hawa majini. Lakini pia huu uchawi umeitwa kwa neno la sihiri, kwa jina la sihiri au uchawi, maana yake ni kitu kinachoondoa afya kikaleta matatizo, kinachoondoa uzima kikaleta ubovu, ndio maana ikaitwa sihiri. Kwa kila mtu kaielezea kwa namna itakavyokuwa yeye ameelewa namna ya kuielezea. Asa sihiri hizi zimegawanyika katika sehemu mbalimbali. Mimi sitozungumza vigawanyo vya siri, nataka kuzungumza mada yangu, nimesema nazungumza utajisaidiaje kupata huduma ya kwanza endapo mtu ameweza kupatwa na uchawi mbalimbali. Mfano, kuna uchawi unaitwa uchawi wa tafriq, kufarakanisha. Yani mtu anataka wewe usielewane na fulani, mtu anataka wewe ugombane na fulani, mtu anataka wewe usiwe karibu na fulani. Unaitwa uchawi wa kufarakanisha, asihiru tafriq, uchawi wa kufarakanisha. Huu unaweza ukakufanya ufarakane na mwenzako ni from nowhere, au unaweza ukakufanya ufarakane na mwenzako taratibu kwa kuyaona matendo yasiyokuridhisha kwa mwenzako na tafsiri yake ikawa ni mbaya sana kwenye matendo yale, na mwisho wa siku mkajikuta mnafarakanishwa. Uchawi wa tafriki ni katika uchawi hatari sana, yani mtu kutokupenda kushirikiana na fulani na kutokuwa tayari fulani kuwa ndio mtu wako wa karibu. Sasa huu uchawi unafanyaje kuweza namna kujitibia? Na ndo uchawi wa kwanza wanadamu kuweza kujifundisha. Ikitokezea umefarakanishwa na mama yako, Ikitokezea umefarakanishwa na baba yako, ikitokezea umefarakanishwa na mtu au ndugu yako, ikitokezea umefarakanishwa na rafiki yako, ikitokezea umefarakanishwa baina ya mshiriki wako. Kuna watu wanashirikiana tu katika biashara wamefarakanishwa. Dalili ya kujua kwamba wewe upo kwenye uchawi huu, umerogwa uchawi kufarakanishwa. Dalili ya kwanza, ghafla tu unaanza kubadilika kutoka katika mapenzi hadi bughdha. Unakuwa unachukia chukia ovyo, ama unamchukia chukia mwenzako bila ya sababu. Yaani ukiulizwa kwa nini unamchukia, mimi basi tu, huo ni uchawi wa tafriki. Lakini dalili ya pili ni kuwa na shaka nyingi baina yenu. Yaani wewe unakuwa na shaka na mwenzako, kila ukikaa una mashaka ndo unachukua simu ya mke wako au ya mume wako, unaanza kupekua, mara uchukue namba nyingine udigezee, kumfana kama labda katumiwa kakosea mtu namba umpigie. Wewe ukishajiona namna hiyo sio mzima, unaanza kuchukua simu unaanza kumpigia pigia mwenzako kutaka kujua kama eti kujibadilisha jina, sio mzima, wewe umerogwa na umerogwa uchawi wa tafriq. Kwa hivyo dalili moja ni kwamba wewe unakuwa na mashaka mashaka sana. Dalili nyingine, kutopeana nyudhuru. Kutokupeana nyudhuru ni vipi? Mtu akikukosea, siku zote huwa nawaambia, mtu kakosea katika jambo, mpe udhuru mara 10. Mfano, umeaidiana na mtu afike sehemu hakufika, au mtu umempigia simu hakupokea, mpe udhuru. Yaani wewe mtengenezee udhuru, usisubiri yeye akutengenezee udhuru. Leo mtu akipiga simu mara ya kwanza, mara ya pili, mtu akupokea mara ya tatu, anaanza kumtolea maneno mabaya, anamtukana kwenye message, anamshambulia na kuona unanidharau, mbona upokei simu yangu, ulikuwa umelala na nani, ulikuwa wapi, unafanya nini, mbona? Mpe mtu udhuru. Umepiga simu akupokea, sema au yuko mbali na simu huyu, au simu yake itakuwa haioni, sika iweka wapi. Mpe udhuru. Wallahi ukiishi hivyo utarelax. Lakini kutokupeana udhuru pia ni katika tatizo la kutengeneza maradhi mengine. Lakini sababu nyingine, dalili ya uchawi wa kufarikiana, kuzikuza sababu na ikhtilafu hata kama ni ndogo. Unakuza kuza mambo. Kuna watu kazi yao ni kukuza kuza mambo, yani jambo dogo lakini atakavyo react kwa jambo lile utadhani ni jambo kubwa la dunia nzima. Dalili nyingine ni kubadilika sura ya mwanaume machoni mwa mkewe na kubadilika sura ya mke machoni mwa mumewe. Mwanaume humwona mkewe katika mandhari mbaya hata kama ni mzuri kiasi gani. Ndio unaweza ukajikuta wewe mwanamke ni mzuri mashallah, hata unaongeza na uzuri wako na mwingine uzuri wa kununua, unajipamba na kujipura, lakini wallahi mwenzako haoni uzuri wako. Watu nje wanasema jamaa na mke mzuri, mwenzako anaona kitu cha kawaida. Na wanawake vile vile, unaweza ukawa na mwanaume handsome, mwanamume mzuri, anapendeza, lakini watu wakawa wanakuona wewe unamuona ni wa kawaida, wenzako wanaona una kitu kizuri sana. Kwa hivyo pia kuweka mandhari mbaya hata kama ni mzuri kiasi gani. Na kwa hakika ni kwamba shetani aliwakilishwa kwa siri hii, yeye ndiye aliyesawirisha uso wake. Shetani anayetumikia siri hii ya kusabadilisha watu nyuso anaitwa Vishwan. Vishwan yeye ana tabia ya kukaa nyuma ya kioo. Mara nyingi watu anakopi sura yako nyuma ya kioo. Tutakuja kumweleza vizuri kabisa. Kwa shetani huyu aliyewakilishwa kwa siri hii, yeye ndiye anayewasilisha uso wako. Yaani yeye ndo anautengeneza uso anavyotaka yeye. Si kuna makeup, watu hujiweka makeup wakabadilika. Basi kama vile mtu akajipiga makeup usoni akabadilika akawa hajulikani kama ni yeye, basi shetani ana uwezo wa kuja kuupiga makeup uso wako anayotaka yeye. Akikupenda anakuwekea uso mzuri kweli kweli unavutia, na hauko hivyo. Akitaka akuchukie akufarakanishe, ndo anakuwekea uso mbaya sana. Kwa hivyo ziko makeup ambazo shetani huyu anazifanya. Na mwanamke naye humuona mumewe katika mandhari inayodhoofisha na kutia uoga. Dalili nyingine, aliyesibiwa na siri hii huichukia kila amali anayoitenda na upande mwingine. Yaani wewe unachukia kila kitu kinachofanywa na mtu mwingine. Hii ni siri ya kufarakanisha. Yaani mtu akifanya kitu, kwa mfano hapa ABALQAASIM Online TV anazungumzia ukipendwa na jini jiandae na haya, anazungumzia namna ya kujikwamua unapokuwa umepata sihiri, first aid ufanye nini. Basi kuna mtu mwingine ile anachukia, lakini likizungumzwa na mwingine atalipenda, au akilizungumza yeye ataona ni sawa, lakini likizungumzwa na mimi au na mtu mwingine anachukia. Kwa hivyo kuchukia matendo yanayofanywa upande wa pili, hata kama yatakuwa mazuri kiasi gani, wewe kazi yako ni kuchukia tu. Hakuna mtu anaofanya zuri kwako, kile anachofanya kwako ni baya. Wewe una maradhi ya sihiri ya tafriq, umesibiwa na siri ya tafriq, na nitakueleza jinsi ya kujipa huduma ya kwanza ili siri hizi ondoke, usigombane na watu. Katika dunia utajikuta usemi na mtu, mwisho unakuja kulalamika mimi nimetengwa, kumbe ni wewe una siri ya tafriq, wewe ndo unawatenga watu, lakini wewe mwenyewe hujui kama wewe ndo unawatenga watu.
Dalili nyingine aliyesibiwa na sihiri hii hupachukia mahali alipoketi mwenzie. Utamwona mwanaume anapokuwa nje ya nyumba yupo katika hali nzuri ya kijinafasi, lakini aingiapo nyumbani husikia dhiki kubwa ya kinafsi. Mwanamke na mwanaume, unaweza kukaa katika nyumba yako kwa unajisikia yani nyumba huna raha, huna amani, lakini ukitoka hapo ukaenda labda kwenye banda la mpira au ukaenda uwanjani au ukaenda katika nyumba mtu mwingine yeyote, ukajikuta una amani ya kutosha sana, lakini nyumbani kwako huna amani, unahisi kama dhiki tu. Hizi zote ni katika dalili za mtu aliyesibiwa na sihiri hizi. Kuna mwanachuoni anaitwa Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yeye anasema sababu ya kufarakanishwa baina ya wanandoa kwa siri ni vile anavyowasilisha mwanamume au mwanamke mandhari au tabia mbaya ya mwenzie au mfano wa hayo, miongoni mwa sababu zinazopokelewa za kufarakanisha. Yaani kila kitu kinachofanywa wewe unakiona kwako ni kibaya na kumtafsiri mwenzako vibaya, dhana zile za kudhaniana dhaniana vibaya vibaya kila wakati. Hiyo ni moja katika njia ya kufanyiwa sihiri ya tafriq. Uso unachukuliwa, pengine unaweza ukafanywa kuwa sio wewe. Hii siri mara nyingi hutokeza vipi? Namna ya kutokeza, yani namna gani inafanywa sihiri hii? Mtu anataka kuroga sihiri anatumia mbinu gani? Mbinu zinazotumika ni hizi. Ni mtu anamwendea mchawi au anamwendea mganga, anamtaka afarakanishe baina fulani na mkewe au fulani na fulani. Mchawi yule humtaka ampe jina la mwanamume anayekusudiwa au mwanamke anayekusudiwa, tena na jina la mama yake. Mara nyingi ukianza kuulizwa jina la mama inakuwa sio jambo zuri, na kutaka mojawapo ya athari yake. Yani anaweza kuambia lete nywele au lete nguo au lete kucha ya huyo mwanaume ambaye unataka afarikiane na fulani, au huyo mtu ambaye unataka agombane na fulani, au mtu ambaye unataka kwamba ofisini kwake asielewane na watu. Vinachukuliwa vitu kama hivyo. Basi hiyo siri ikishafanyika katika mandhari hayo, itachukuliwa vitu hivyo kama nywele, nguo, kofia na kadhalika. Asipopata vitu hivyo humfanyia siri anayekusudiwa. Basi asipovipata vitu hivyo, siri hii hutiwa katika maji. Kwa mfano, anaambiwa alete maji katika njia iliyokusudiwa. Mwingine anasema, mwingine pengine anaona kuna watu wanaishi vizuri, mke na mume, au kuna marafiki wanaelewana vizuri, akatamani wagombane na wafarikiane. Sasa hawezi kupata nywele wala kofia wala nguo wala kucha, uwezo huu hana. Kwa mganga huyu ama mchawi huyu anayemtuma amfarakanishie, atamwambia akachukue maji. Yakishachukuliwa maji, linachukuliwa jina lake, linapigwa shikeri maalum. Likishapigwa shikeri maalum, linanuiziwa katika yale maji, alafu anaambiwa akamwage sehemu ambayo yule mtu atapita. Kwa akimwaga maji yale, ndio maana wakati mwingine unaweza ukapita sehemu ukakuta kuna kiwingu cha maji tu hivi kimemwagwa chini, ukajiuliza maji yamemwagwa makusudi, kwamba hakuna mvua, hakuna nyumba karibu, lakini ukakuta kama kuna vitope vya maji vimetengenezeka kwenye mchanga, kumbe kamwagiwa mtu apite pale akanyage aende kufarikiana na mwenzake. Kwa hivyo unafanyika mfano namna hiyo kwamba anaweza kumwagwa maji tu chini, mtu akipita akikanyaga tu, basi tayari amekwenda kufarikiana na mwenzake, wanaanza kugombana bila sababu za msingi wowote ule. Sasa mtu mwenye dalili kama hizi ama mtu aliyefanyiwa vitu kama hivi atajikinga vipi ama atajiondoa vipi ili tatizo? Jambo la kwanza kabisa, kama wewe umehisi hizi dalili, yani zile dalili zilizosema kwamba ghafla tu unabadilika kutoka katika mapenzi unaanza kumchukia mwenzako, unajikuta unamchukia na hana kosa, unamchukia. Ukijiona dalili kama hizo, fanya hivi: chukua maji, piga a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa wewe Muislam. Maji yale utayasomea sura zifuatazo. Utayasomea Suratun Nas. Kwanza utasomea Qul huwallahu, utasoma Falaq, utasoma na Nas, utasoma mara 21 21. Lakini kama dalili zote hizi unazo na unataka kuliondoa ile tatizo moja kwa moja, basi utatafuta majani ya mkunazi. Utatafuta majani ya mkunazi, majani yale utayatia ndani ya chupa ya maji. Ukishatia kwenye chupa ya maji, utayasomea zile sura zinaitwa Qawaqil. Qawaqil ni qul uhiya ilayya Suratul Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Iko hivyo hiyo sura, utaisoma ile sura mara moja, alafu utatufia tufia, maanake utapuliza puliza mara tatu, alafu utasoma qul ya ayyuhal kafiruna moja, alafu utasoma qul huwallahu moja, alafu utasoma qul a'udhu birabbil falaq moja, kisha utasoma qul a'udhu birabbin nasi moja. Katika majani ya mkunazi utayasomea namna hiyo, halafu utachukua yale maji utakoga. Wewe kama wewe mwenyewe unajihisi hivyo utakoga, ama mtu kaja kukushtakia na tatizo hilo, kwa bwana, mimi nahisi namchukia mume wangu au namchukia mke wangu, au mume wangu ananichukia au mke wangu ananichukia bila ya sababu, au watu wananichukia mtaani bila ya sababu. Ukiona hizi dalili kakwambia, basi chukua hayo maji ambayo umeyachanganya na majani ya mkunazi, utayasomea katika sura hizo nilizokuambia, Suratul Jinni qul uhiya, utaisomea Suratul Qul ya ayyuhal kafiruna, utaisomea qul wallahu, utasomea qul huwallahu falaqi, utasomea qul huwallahu nasi mara moja moja, utapuliza mara tatu, alafu utampa yule mgonjwa wako aweze kunywa. Ukifanya hivyo, inshallah taala atakunywa na kujipaka au kwenda kukogea. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hiyo hali itaondoka. Kama ulikuwa unamchukia mtu, hiyo hali itaondoka. Hii pia inaleta mapenzi. Hata kama kuna mtu unataka akupende, fanya hivyo, utataja kwa nia. Ukishamaliza hapo utataja nia, alafu ndo utakoga yale maji. Utakuta mtu anakupenda bure bure tu, kwa sababu wewe umefanya dua nzito sana. Kwa leo nitaacha hii siri ya tafriq, kwamba uchawi wa kufarikiana, namna ya kujikinga nao na namna ya kuondoa katika mwili wako. Lakini mtu ambaye kwamba tayari ameshapata matatizo makubwa, anajihisi nyumbani hana amani, anajihisi tabu, tafuta mafuta ya annabati, tafuta na dawa inaitwa Khaizarani. Zitumie hizi, moja kwa kuchoma, kujifukiza, nyingine utajipaka. Hilo tatizo litaondoka katika maisha yako na utakuwa uko salama kabisa. Ndugu yenu naitwa Ustadhi ABALQAASIM. Kwa sasa napatikana Arusha, wakazi wa Arusha, zile dawa mlizokuwa mnaziulizia kwa muda mrefu sana, dawa za miti saba ziko hapo, dawa za nabati ziko hapo, dawa za Khaizarani ziko hapo. Ni muhimu tu ni wewe kuinuka kunifata hapa nilipo. Nipo katika hoteli moja inaitwa Kilton Hotel, ipo karibu na stendi ya Simanjiro, karibu na Masjidi Quba au karibu na Peace Hotel makao mapya. Ukifika hapo utanipigia simu kwa 0713 20 50 10, 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10, 0759 20 50 10. Utanipigia kwa namba hizi hapa ambazo ziko hapa kwenye skrini yako, utanitafuta uje kujipatia dawa, na tunawapa kwa gharama ile ile ya Dar es Salaam. Ndo watu tunasaidiana tu, gharama yake ni shilingi 20,000 katika kila dawa moja. Karibuni sana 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 muweze kufika, wakazi wa Kilimanjaro, wakazi wa Arusha, wakazi wa kaskazini kwa ujumla, tupo kwa ajili yenu. Mimi niwaambie Mwenyezi Mungu awabariki sana. Leo tumeisoma aina hiyo moja ya uchawi wa tafriki. Inshallah taala tutakavyoendelea darasa letu tutasoma namna gani ukipata uchawi fulani na jinsi gani ya kuweza kujisaidia mwenyewe. Kwa hivyo tumesema utachukua majani ya mkunazi, utayasomea sura hizi, utasoma Qul ya kafiruna, utasoma Suratul Jinni, halafu utasoma Qul ya ayyuhal kafiruna moja moja, halafu utasoma qul huwallahu moja, qul a'udhu bil falaq moja, qul a'udhu bin nasi moja. Utapulizia pulizia katika ile maji, utampa mgonjwa wako au mwenyewe kunywa, mengine utajipaka. Ukinywa maji kwenye moyo utakwenda kutuliza ile pressure na jazba. Ukijipaka mwilini utaondosha lile joto la mwili la kuwa unamchukia yule mtu, na ile sura ambayo kwamba amekuweka huyu jini swari'u utakwenda kuiondosha, itabaki sura yako mwenyewe halisi. Lakini ikishindikana hapo, basi ndio unaweza ukatumia njia nyingine. Tumia ile dawa niliyokuambia, nabati au khaizarani. Ukijiona hali mbaya zaidi, basi mtafute shekhe ama daktari aweze kukusaidia namna gani kukutoa katika tatizo kama hilo. Nawashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami. Endelea kusubscribe katika channel hii, utapata mambo mazuri sana. Kwa sasa niseme ila huna antahi, kwa hapa mimi nakoma. Inshallah comment zenu, maoni yenu na kushare pia klipu hizi na watu wengine ili waweze wakaelewa namna gani ya kuweza kujisaidia unapopatwa na uchawi wa kufarakanisha. Mwenyezi Mungu atubariki sana, Mungu atufungulie sana, Mungu awatangulie, Mungu awafanyie pesa katika majambo yenu. Wakazi wa Arusha, kumbuka nipo Kilton Hotel, njooni karibu na stendi ya Simanjiro, Peace Hotel. Tuzungumze kama fursa waliotumia watu wa Zanzibar. Unataka wikaya nyumbani kwako ikasomwe, unataka watoto wako wapate lile kombe, unataka wewe mwenyewe upate dawa mbalimbali, nione inshallah tutazungumza juu ya hilo. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.